Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo zinaendelea kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kuikosoa albamu ya bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy na kuonekana kwamba ni miongoni mwa albamu ambazo kiukweli zimekuwa kama za kawaida mno, kwa maana kwamba upepo bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy hivi sasa kama vile umepotea hivi, kwa maana kwamba tokea Rayvanny aondoke kwenye maisha bwana mkubwa Diamond, hapa nizungumzia Wasafi, amekuwa akiyumba sana kujitafuta kwenye game, lakini kwa hiki ambacho kinaonekana kiukweli kama vile ni kitu cha kawaida sana kwa msanii kama Rayvanny Vanny Boy, albamu yake kutofuatiliwa na baadhi ya mashabiki imekuwa kama vile ni kitu cha fedhea, lakini kama vile kitu cha kushangaza sana kwa sababu Rayvanny amekuwa akitumia nguvu kubwa sana hivi sasa kujulisha kwenye game, lakini kama vile game imekuwa ikimkataa. Na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bana Rayvanny Vanny Boy alitambulisha ujio wa albamu yake inajulikana kwa jina la The Big One, na kiukweli watu wengi walikaa kwa utulivu sana kuisubiri hiyo albamu, na alitangaza kusema kwamba siku ya tarehe 13 ambayo ni siku ya leo, kwa maana kwamba saa 6 usiku wa tarehe 13 ataachia albamu yake, na yametimia bana siku ya jana, kwa maana kwamba saa 6 usiku ya siku ya leo, kwa maana kwamba tarehe 13 Rayvanny Vanny Boy bana aliachia albamu yake yenye track kama 18 hivi, na kiukweli track zote mle ndani bana, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ni track zimekaa poa sana, lakini tu kutokana na upepo ambao hivi sasa kama vile Rayvanny amekuwa akisumbuka nao, na ndio maana hizi ngoma zake zimekuwa kama vile hazijaenda, lakini pia hii albamu yake imekuwa kama vile imepoa hivi kwa Rayvanny ambao mashabiki wamekuwa wakimtambua, hii albamu kama vile imekuwa ni ya kawaida sana. Track namba 1 bana alimshirikisha bwana mkubwa Mwamposa ambaye ni mchungaji wa kanisa la Rise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam, na watu walizungumza mengi sana kusema kwamba hii albamu bana kiukweli ina mengi ambayo tulikuwa hatukuwahi kutarajia kuonekana kwa mzee mzima Rayvanny Vanny Boy. Na track namba 1 bana ilikuwa inajulikana kwa jina la Ni Mungu, na kiukweli hii track bana baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba humu ndani bana Rayvanny Vanny Boy ameamua kuimba kigospel zaidi, kwa maana kwamba ndio maana aliamua kumshirikisha mzee mzima Mwamposa, ambapo ni kitu kidogo kama vile cha utofauti, kwa sababu albamu nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa hatukuwahi kuona ubunifu kama huu ambao amefanya bwana mkubwa Rayvanny kumshirikisha mchungaji mkubwa kama bwana mkubwa Mwamposa. Ni jambo ambalo kama vile la kupendeza kwa baadhi ya mashabiki, kwa maana kwamba wamekuwa wakipenda kuonekana kwamba humu ndani Rayvanny ameamua kumrudia Mungu bwana, kwa maana kwamba maudhui ya humu ndani ni kama vile kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu ambao wanamwabudu bana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa baadhi ya mashabiki, kama vile kufurahia hivi kuona kwamba Rayvanny Vanny Boy hiki kitu ambacho amekifanya humu ndani ni kitu kizuri. Sasa mwanadada Mange Kimambi bana, siku ya leo kupitia kwenye moja ya posti ambazo ameposti kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini pia kupitia ukurasa wake wa TikTok, ameamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala la albamu ya mzee mzima Rayvanny na kusema kwamba hii albamu bana ni albamu ya kawaida sana, na kwa ukubwa ambao alikuwa nao Rayvanny na hiki ambacho amekifanya humu ndani kimekuwa ni kitu cha kawaida. Lakini sipo huko kuizungumzia albamu yake, lakini nipo kwenye kuzungumzia hii track namba 1 ambayo ameimba bwana mkubwa Rayvanny akimshirikisha mzee mzima Mwamposa. Ukisikiza vizuri hii nyimbo utaona kwamba kama vile wanamsifia Mungu, lakini itoshi tu kusema kwamba hii nyimbo bwana wamemtukuza zaidi shetani, kwa kwamba hii nyimbo inazungumziwa maudhui zaidi ya kumtukuza na kumshukuru shetani ambaye amewafanya waweze kuwa na ukubwa huu. Hata huyu Mwamposa ambaye watu wengi mmekuwa mkiamini kwamba amekuwa akitoa neno la Mungu ni uongo mtupu, amekuwa akitumia nguvu za kishirikina, kwa kwamba amekuwa akitumia nguvu za shetani kwa mgongo wa Mungu kuweza kuponya watu, lakini pia kuweza kuwasaidia watu matatizo mbalimbali. Na hata yule Rayvanny Vanny Boy, kitu ambacho anazungumza ndani kwamba ametoka kwenye maisha magumu mno, lakini huyu Mungu ambaye amemuinua kuweza kupatia huu ukubwa ambao yupo nao hivi sasa, dhahiri shahiri kwamba inaonyesha ni namna gani ambavyo anamtukuza na kumshukuru, lakini pia kumsifia huyu Mungu ambaye amemuinua. Na Mungu huyu ambaye amekuwa akimsifia humu ndani sio Mungu yule ambaye watu wengi mmekuwa mkimwabudu, ni Mungu wa wazungu, kwa maana kwamba ni Mungu ambaye amekuwa akiwasaidia hawa kishetani zaidi. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kwanza, lakini pia kupitia kwenye hii live yake ambayo ameruka TikTok baada ya shabiki kumuuliza kile ambacho aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba kwa nini ameamua kulizungumzia ile swala kusema kwamba Rayvanny pamoja na Mwamposa amekuwa wakimshukuru na kumtukuza shetani kupitia hii nyimbo ya bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, na ndio hilo ambalo alijibu kusema kwamba ni kweli hii nyimbo imeonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba Rayvanny pamoja na Mwamposa kama vile wamemtukuza sana shetani humu ndani kwenye hii nyimbo. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki kama vile wameunga mkono hivi kile ambacho amezungumza Mange Kimambi na kusema kwamba huenda ikawa ni kweli, kwa sababu wasanii wetu bana kiukweli wamekuwa Wakimsifia sana shetani kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akiwasaidia katika mambo yao mbalimbali, katika swala zima la kuinua uchumi wao na mambo mengi sana ambayo amekuwa akifanya. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi huenda kina ukweli, kwa sababu wasanii wengi kama alivyozungumza hapo hapa Tanzania wamekuwa wakimtukuza sana shetani, na ndio hata kipindi fulani hivi mzee mzima Diamond ambaye ni kiongozi wao kiukweli amekuwa akishutumiwa sana juu ya swala la kumshukuru, lakini pia kumtukuza shetani ambaye amekuwa akiwafanya waweze kuishi katika maisha ya muziki bwana. Kwa hiyo kwa kile ambacho kizungumza Mange Kimambi ni kitu cha kweli bwana. Kwa hiyo Rayvanny pamoja na mzee mzima Mwamposa wameamua kutumia mgongo wa Mungu kama vile kumsifia, lakini tosha tu kusema kwamba humu ndani bana wamemtukuza na kumsifia kabisa shetani ambaye amemuinua bwana mkubwa Rayvanny mpaka huyu ambaye tunamwona hivi sasa ana maisha mazuri kutokea kwenye maisha magumu. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki kama vile kuiunga mkono kupitia hii album ya mzee mzima Rayvanny Vanny Boy. Hapa naizungumzia The Big One ambayo imetolewa siku ya leo kwa maana kwamba tarehe 13 saa 6 usiku. Ni album ambayo kiukweli ukiachana hili ambalo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba amefanya poa bwana mkubwa Rayvanny, sema tu pepo hivi sasa hana, na kama ingekuwa kweli anamtumikia shetani, mbona hivi sasa Rayvanny Vanny Boy amekuwa ni msanii wa kawaida sana, kuna kwamba upepo hana, labda ameshindwa kufuatilia zile sheria pamoja na yale matambiko ambayo amekuwa akiyafanya huko, na ndio maana amekuwa akiyumba sana kwenye game. Huenda ikawa ni hivyo, lakini kusema kwamba sijui Rayvanny anamtumikia shetani, sidhani kama ni kitu cha kweli, kutokana na haya ambayo anaonekana kwa mzizi wa Rayvanny kama vile ameyumba sana hivi sasa kwenye game bana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya ambacho amezungumza madada Mange Kimambi? Unaona kwamba ni kweli hii track namba 1 kwenye hii album ya bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy The Big One, unaona kwamba ni kweli hii nyimbo amemtukuza shetani, kwa maana kwamba yeye na mzizi wa Mwamposa ndani? Drop ya comment hapo chini, huenda ikawa labda umesikia vizuri hii nyimbo, na baada ya kudrop your comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambao tunatenda hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.